ITV imefika katika fukwe za bahari ya Hindi jijini Dar es Salaam, pembezoni mwa ofisi ya kamanda wa kikosi cha polisi wanamaji, na kushuhudia mafuta hayo tayari yakiwa bado kwenye jahazi iliyotumika kuyasafirisha, ambapo kamanda wa kikosi hicho, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Mboje John Kanga, anaeleza walivyokamata mafuta hayo, huku afisa uzuiaji wa magendo kutoka mamlaka ya mapato nchini amesema mafuta hayo yalikuwa yakisafirishwa bila kulipiwa ushuru.
Kawaida ya majini tuliweza kukamata jahazi linaloitwa Takbir likiwa na madumu ya mafuta, mapipa ya mafuta 72, kila pipa lina lita 250, na tukakamata na yakiwa madumu 85 ya lita 20 20, ambapo jumla ya lita zote za mafuta ambayo ni dizeli ni lita 17,000 na mia 19,700, 19,700, yeah.
Takriban kama tani ngapi?
Ni zinakaribia tani 20, takriban tani 20 za mafuta ambayo tunahisi ni ya wizi.
Na pengine zilikuwa zinapelekwa wapi?
Mafuta haya yalikuwa natoka bara kupelekwa Zanzibar, na tumewakamatia kwenye maeneo ambayo ni outer anchorage, mahali ambako zinapaki meli zinazosubiri kuingia bandarini, lakini uelekeo ulikuwa ni kupeleka Zanzibar.
Mengi sana na thamani yake ni kubwa, kwa sababu kila mmoja wetu anajua akienda kwenye petrol station lita moja inakuwa inagharimu karibu shilingi 2000. Sasa ukitaka kujua thamani, najua ni kwamba thamani kubwa kulingana na tani 20 ambazo tunakadiria kuwa ni diesel. Kwa hiyo unaweza kaona impact ilivyo ni kubwa. Lakini sisi tunatoa rai kubwa kwa wananchi kwamba wafuate taratibu zile zilizowekwa. Wafuate taratibu, kama ana mzigo awe na nyaraka zinazomuonyesha uhalali wa mzigo wake ili kuondokana na usumbufu. Lakini asipokuwa na nyaraka, ina maana sasa atahangaika kama hivi. Ni kwa sababu hakuwa na nyaraka za kudhibitisha huu mzigo ameupata wapi na anaenda wapi.
Mmoja wa watumiwa baada ya kubanwa maswali na ITV amesema mafuta hayo yametolewa kwenye bomba kubwa la kupitisha mafuta.
Yaani kunaambia kwenye tanki, nitakuwa kwenye tanki, si kwenye tanki au vipi? Sasa sifahamu, ila pwani tu.
Kwani wewe ulipewa mzigo kukusanya wakati inakusanywa au?
Mimi nilipewa pipa tu nyumbani, yani zije huku kufanya kazi nishughulikie zijae na baadaye zipeleke zinako takiwa zifike.
Na kama ulipewa pipa uje ushughulikie zijae kutoa mafuta yatoke wapi sasa?
Ndio haya mafuta hayo hayo tulipakia mle
Na mafuta mmeyatoa wapi sasa? Mmetoa wapi, sehemu gani sasa?
chini, sijui nimetaja hapa. Mfano
Hiyo sehemu ni kwamba bomba kubwa linapita.
naona itoka kama bomba.
Kwa hivyo umetoa kwenye bomba.
Naona.
Mtazamaji, ni takribani tani 20 ya mafuta aina ya diesel ambazo zilikuwa zinasafirishwa kuelekea visiwani Zanzibar. Tumezungumza na mmoja wa wataalam kutoka TRA pamoja na kamanda wa kikosi cha wanamaji nchini ambao wamedai kwamba shehena hii ya mafuta aina ya diesel zilikuwa zinasafirishwa bila kulipiwa kodi, na hii ni moja ya njia ya kuikosesha serikali mapato. Kutoka katika ufukwe wa bahari ya Hindi jijini Dar es Salaam, Sam Maela, ITV.